Tuliwanasa kupitia kamera zetu watapeli ambao wanaendesha biashara ya wizi wa mafuta kutoka malori ya kampuni ya ujenzi wa barabara. Lakini leo wote wameingia mitini baada ya ufichuzi wetu wa kipekee. Usisahau pia kamera zetu zilinasa gari za polisi katika eneo hilo. Na kama anavyoripoti Hussein Mohammed, wakuu wa polisi wamechunguza kwa makini video yetu na kusema mkono wa sheria hautamsaza yeyote aliyehusika.
Baada ya KTN kufichua sakata ya wizi wa mafuta katika eneo hili mapema hii leo, maafisa wa polisi waliweza kufika na kufanya operesheni. Na sasa mandhari ya mahali hapa imebadilika, huku shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika zikisitishwa. Mtungi huu wa mafuta ulioachwa hapa ndio umesalia tu, huku walioshughulika katika suala nzima wakiwa wameingia mafichoni, swala ambalo OCPD wa Lang'ata Titus Yoma anakariri kuwa baada ya uchunguzi wanaofanya wataweka bayana waliowapata, ikiwemo hata maafisa walioonekana kuhusika katika sakata hiyo.
Then immediately we saw the news, we mounted an operation and we were able to recover 200 liters of diesel and empty containers. So we have started investigations based on that particular information.
Msemaji wa polisi Gatiria Mboroki, baada ya kutazama kwa makini picha hizi za kipekee za KTN katika afisi yake, alisalia kusema kuwa hakuna mhusika atakayesazwa, ikiwemo maafisa wa polisi walionekana wakiwa sako na bako na waasisi wa utapeli huu.
The investigations are going to be done, and if there is a police officer who has been found to be guilty, and disciplinary action has to be taken against that officer.
Ni jukumu ya polisi kuhakikisha ya kwamba hiyo biashara haramu imesimamishwa katika Lang'ata area au katika Southern Bypass.
Kupitia arifa kutoka kwa wanakandarasi wanaotengeneza barabara hiyo pembeni maarufu kama Southern Bypass, wanasema wameandikisha taarifa kwa maafisa wa polisi.
So we are going to work with the China Road Construction to make sure those drivers who are involved, they are investigated fully and they are taken to court.
Wanakandarasi hao wamekiri kuwa wizi wa mafuta umekuwa donda sugu katika shughuli zao za ukarabati wa barabara katika maeneo tofauti nchini. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.